Kuna aina tano za aibu, kisha okoka lazima hizo aibu zikuachie.
There are 5 types of shame.
Aibu ya kwanza inaitwa aibu ya dhambi.
The first shame is called the shame of sin.
Dhambi imebeba aibu.
Sin carries shame.
Nenda kasome Biblia.
Go and read the Bible.
Mwanamke mmoja kahaba anajulikana na mtaa mzima kwamba yeye ni kahaba.
And a prostitute was known in the streets that that woman is a harlot.
Siku moja akasikia Yesu yuko mahali, akasema nina aibu ya mtaa, lakini najua mahali nitakapohitimisha aibu nilionayo.
One day she heard Jesus say, she said, I have the shame of the street, but I know where I'm going to conclude my shame.
Maandiko yanasema, akasema nitaenda, sitaenda kujieleza, nimebeba aibu, ya aibu ya kuitwa kahaba.
The Bible says, he said, I will go. I won't go to exalt myself. I carry shame. This is calling harlot.
Wokovu huondoa aibu.
Salvation wipes out shame.
Na aibu ya kwanza ambayo inadili na wokovu, inadili nayo completely number one,
And the first shame that salvation wipes out is the shame of sin.
ni aibu ya dhambi. Watanitaka niingie mimi sijui.
Whether they want me in or not, I don't care.
Akapenya mpaka Yesu alipo, na ukahaba wake akaenda akafika kwa Yesu, akaanguka chini ya miguu ya Yesu, akaanza kulia machozi.
She walked with all her prostitution. She reached where Jesus was. She fell upon the legs of Jesus. She started crying tears.
Machozi yanaingia kwenye miguu ya Yesu, yanaingia kwenye miguu ya Yesu.
Tears wet the feet of Jesus. The tears wet.
Anachukua na nywele anafuta.
And she took her hair, dried.
Yesu akamwangalia, akamwambia, mwanamke, dhambi yako imekuachia.
Jesus looked. He said, woman, your sin is blotted out.
Kwa tafsiri nyingine, aibu uliyokuwa nayo imeondoka.
In other words, your shame that you had is taken out.
Wokovu unaondoa aibu, unaondoa aibu ya dhambi.
Salvation wipes out shame. Wipes out shame of sin.
Haijalishi ulikuwa kahaba kiasi gani, haijalishi ulikuwa mwizi kiasi gani, haijalishi ulikuwa muongo kiasi gani, wokovu kiingia unafuta.
And no matter how harlot you were, regardless how thief you were, regardless how a liar you are, salvation, when salvation enters, it wipes out.
Uko ndani ya kanisa unateswa na dhambi za siri.
You are in the church but tortured by sins.
Baada ya ibada hii itakuwa ni historia kwenye maisha yako, maana hiyo kiu ya dhambi itakatika.
After this service, that will be history in your life. Because that thirst will go out.
Najua unaona huwezi kuishi bila hiyo dhambi, unaona huwezi kuishi bila uasherati, unaona huwezi kuishi bila ulevi, bila huwezi kuishi.
No, you sin can. Amen.
Aishivyo Mungu ninayemtumikia ataikata hiyo kiu ndani yako.
Amen. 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 Of God.
Mimi nakuombea katika jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Leo Mungu anaondoa aibu za watu,
Today, God is wiping out your shame.
na wewe ataondoa aibu yako.
And God will take out your shame.
Hata wanaokataa wokovu kwenye familia yenu
In those who wait salvation in your family, they will say, surely there is God.
watasema hakika yuko Mungu.